Naam, mtazamaji wa huduma ya Saa ya Urejesho ni sasa. Hapa nilipo nipo Moshi katika mji wa Pasua ambapo tunamhubiri Yesu hapa, ikiwa ni siku ya nne sasa na ni siku ambayo tunahitimisha semina hii. Na mpaka sasa niko hapa ili kusudi kukupa mwelekeo wa huduma hii na kanisa hili lilipo, lakini siko peke yangu, niko na mchungaji hapa ambaye yeye atajitambulisha jina lake, alafu ataelekeza, atakupa mwelekeo na atawaambia kwamba kanisa linapatikana wapi na mwelekeo wake uko namna gani. Basi moja kwa moja nikurejeshe kwake aweze kujitambulisha kwako na kuambie kile ambacho kinampasa kukuambia moja kwa moja. Na karibu sana mchungaji. Yesu asifiwe sana.
Asante. Amen, amen.
Labda mtazamaji angependa kukufahamu jina lako, wewe unaitwa nani?
Jina langu ninaitwa Andrea Jerome Sakaya.
Andrea Sakaya.
Ndiyo.
Unachunga kanisa gani?
Ninachunga kanisa la KLPT.
Ni mkoa gani huu?
Hapa ni mkoa wa Kilimanjaro, katika mji wa Moshi.
Kilimanjaro, Moshi.
Ndiyo.
Na hapa mahali panaitwaje na panafahamikaje?
Hapa mahali panaitwa Bomambuzi, panafahamika kwa jina la gereji ya Mohamed Sadiki.
Gereji ya Mohamed Sadiki.
Yeah.
Na watu wangetamani kujua mwelekeo, labda wanaotoka mjini wafike wapi na washukie wapi. Karibu sana.
Okay. Kwa mwelekeo, kwa wale wanaotoka mjini, watatoka mjini wakishuka stendi kubwa ya mabasi, watapakia mabasi yanayoelekea TPC Gate Fonga. Wakifika watasema nishusheni katika kanisa la Pentekoste karibu na gereji ya Mohamed Sadiki. Watakuwa wamefika mahali ambapo huduma inafanya kazi.
Sawa kabisa. Na hapa tulipo mtazamaji wetu ndio mwelekeo ambao mchungaji amekuelekeza. Hapa ndipo ambapo direction ya mji wa Moshi inapopatikana. Wale ambao wanakuja kutoka mjini basi wanapanda magari ambayo yanaelekea Gate Fonga, Gate Fonga.
Yes, Ndio.
Basi ukifika hapa unamwambia kabisa konda akushushe gereji ya karibu na gereji ya Mohamed Sadik au kanisa la Pentekoste, kwa sababu liko barabarani kabisa. Na je, watu wanaotokea upande huu hapa panaitwa wapi na unawaambiaje washukie wapi pia?
Ya watu wanaotokea maeneo ya TPC wanakuja wakiwa na kwenye daladala au magari private, wanashukia hapa hapa panapoitwa gereji ya Mohamed Sadiki. Wakifika tu watapaki, wataona kanisa, hema lenye mabati kubwa. Hapo ndipo huduma hizi zinapatikana.
Asante sana mchungaji.
Ndio.
Na tumekuwa sasa na siku nne mtazamaji, siku nne za kurejeshewa, siku nne za kupokea, na hakika kuna watu wengi ambao wameshuhudia matendo makuu ya Mungu. Mungu amewatendea miujiza mingi. Wengi ndoa zao zilikuwa zimeharibika, lakini pia wengine kazi zilikuwa zimepotea. Lakini katika hizi siku nne hakika watu wameshuhudia kwamba kweli huduma hii, kama kauli mbiu unavyosema, saa ya urejesho ni sasa, watu wanarejeshewa. Unaizungumziaje semina hii mchungaji?
Oh, kwa kweli semina hii imekuwa ya baraka kwa mji wa Moshi na maeneo mengine ya nje ya Moshi, maana mambo yaliyofanyika ni makubwa.
Sawa kabisa.
Kwa kweli shuhuda ni kubwa. Watu waliokuwa wana mauvimbe, mauvimbe yameondoka. Watu waliokuwa hawawezi kutembea wametembea. Watu waliokuwa mabubu hawasemi wamesema. Yaani watu wamepokea miujiza ya hapo kwa hapo.
Ndio.
Waliokuwa na madeni, madeni yamelipwa. Shuhuda ni kubwa mno, watu wamefunguliwa. Kwa kweli ni baraka kabisa katika mji huu wa Moshi.
Sawa mchungaji. Mimi kitu ambacho nakuwa nimekiona kitu cha tofauti katika semina hii, nimekuta kuna wachungaji wengi sana mtazamaji. Na hiki kitu natamani nimuulize mchungaji hapa kwamba imekuwaje mpaka wachungaji wa makanisa mengine tena wanatoka mbali, wengine Kibororoni, wengine wametoka wapi? Kuna miji gani? Umetoka wapi?
Ya wachungaji wametoka mji wa Moshi na pembezoni pa mji wa Moshi, maeneo ya Uchira, maeneo ya Bomang'ombe, Old Moshi, TPC.
Moshi. Nimeona wachungaji. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Mtupe siri ya mafanikio. Kwa nini umefanikiwa kuwakusanya hao wachungaji?
Kwa kweli kutokana na huduma ninayoifanya ni huduma ya umoja ambayo haichagui dhehebu lolote, ni umoja wa wachungaji na makanisa. Kwa hiyo wanatamani sana kuona vile ambavyo vinafanyika katika hii huduma ili kuja kujifunza pamoja.
Ndio. Sawa mchungaji. Wewe haujasimama kuhubiri na kuna mtu ambaye amesimama kuhubiri. Ni nani? Mwambie mtazamaji, alafu ni nini ambacho kimetokea kwenye semina hii? Yaani nini ambacho kimefundishwa kwenye semina hii?
Kwa kweli aliyesimama kuhubiri amekuwa akifanyika baraka miaka mingi, anaitwa Mtume na Nabii Stanley Kiyeyeu.
Kutoka pale Iringa, lakini kwa kweli amefanyika baraka katika mji wa Moshi, na kweli ni mtumishi ambaye mahubiri yake yamewagusa watu wengi.
Iringa. Ndio.
Anatumiwa na Mungu kwa nguvu za Mungu kubwa, amepewa neema ya kujenga palipobomoka. Hata watumishi wengi sana walikuwa wamevunjika moyo,
Elekea mwishoni, mtazamaji, ningependa mchungaji akupe ratiba za ibada katika kanisa lake ili kusudi usipotee wala usiwe na shida kwa siku za ibada. Mchungaji, tafadhali uwape ratiba za ibada. Ibada zinakuwa ni siku gani na siku gani na muda pia.
Amen. Ratiba za ibada ya kanisa hili hapa la Pentecoste hapa Bomambuzi ni kama ilivyofuatavyo. Kila Jumatatu kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 10 kuna maombi na ukombozi na counseling. Maombi ya mtu mmoja mmoja pamoja na ushauri. Kwa kweli katika huduma hii ya ushauri watu wengi wamekuwa wakifunguliwa, wenye kensa, wenye sukari, wenye mauvimbe. Mungu amewaponya wengi, hata waliokuwa wamevunjiwa ndoa zao, ndoa zimerejea. Lakini pia siku ya Alhamisi ni siku ya huduma ya maombi ya wanawake, wamama wa ndani ya kanisa. Ni wamama ambao ni majasiri, wana maombi. Kwa hiyo wanashirikishana vipawa wamama kwa wamama kuanzia saa 8 hadi muda wa saa 10. Lakini pia saa 10 ya jioni, saa 10 ya jioni hadi saa 12 tunakuwa na mafundisho ya kujifunza Biblia kwa kanisa zima pamoja na watu wote wanakuja kujifunza pamoja na maombi ya ukombozi na kufunguliwa muda wa jioni.
Okay.
Lakini pia siku ya Jumamosi tunakuwa na maombi maalum ya mlimani, na tunafanya maombi haya katika mlima Pumuani kule, mlima wa Pumuani Sango.
Jumamosi. Mlima unaitwaje? Pumuani Sango.
Tunapatikana pale na kule tunakusanyika makanisa yote, maana huduma hii tayari na matawi, ina matawi kule Old Moshi, ina matawi kule Machame, na inatarajia kufungua kule Huru, inatarajia kufungua kule Kibosho, inatarajia kufungua njia panda. Kwa hiyo ni huduma inayoenea sana hapa Kilimanjaro kutokana na washirika wamekuwa wengi mbali sehemu mbalimbali, ndio tunataka tuwafuate sasa huko.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo na huduma nyingine Jumapili tunakuwa na huduma ibada kuanzia saa 3 hadi saa 6:30.
Jumapili.
Ibada ni moja tu ambayo ni ya ukombozi na uamsho na mafundisho ambayo yataweka watu huru kabisa.
Sawa kabisa mchungaji. Tunapomalizia kabisa mwishoni mwishoni, tafadhali ningeomba utaje namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Mtu ambaye atatazama basi anahitaji huduma ya maombi na maombezi, basi mtazamaji sikia namba ya mchungaji.
Namba yangu mimi binafsi ninazo namba mbili. Namba ya Tigo ni 0674 036 280. Nitarudia 0674 036 280. Namba yangu ya Vodacom ni 0762 50 31 48.
Ndio.
Hiyo piga usiku, piga mchana, piga asubuhi, kwa ushauri na kwa maombezi. Simu hizi zinafanya kazi masaa 24. Usibipu, message pia inajibiwa, lakini kubipu kwa kweli hiyo ni shida.
Ni shida. Sawa.
Ukipiga live, utaomba live, ukiandika message utajibiwa live, maana niko tayari kuhudumia watu wote.
Sawa kabisa mchungaji, mimi nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema, lakini nimwambie tu mtazamaji ya kwamba hapa nilipo, hili ndilo kanisa la Pentecoste Tanzania, ndipo ambalo linapatikana kama unavyonitazama, na hili ndilo kanisa na semina leo ndivyo ambavyo inaisha.
Amen. Amen. Yes. Ndio.
Kwa hivyo usipoteze mwelekeo, usipoteze direction, Waingereza wanasema. Basi sasa nakukaribisha katika ibada ambazo zinaendelea na ambazo mchungaji amekuambia kabisa. Muda usikosee, namba ya simu ameitaja, tafadhali mpigie simu uweze kupokea huduma. Basi moja kwa moja kutoka hapa katika huduma ya saa ya urejesho ni sasa, nikiwa Moshi, Bruno Nyauhele, tukutane tena wakati mwingine. Asante, kwa heri, shalom shalom.
Amen.
Wakamlilia Musa, usinung'unike, jichunguze maisha yako Zako, jichunguze wewe maisha yako ndugu.